Mwenyekiti wa taasisi ya sekta binafsi nchini TPSF Dr. Reginald Mengi amesema hayo jijini Dar es Salaam wakati viongozi wa taifa na wa mikoa wa Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania JWT walipokutana na viongozi wa TPSF kujadili changamoto mbalimbali za biashara. Amesema licha ya kuaminishwa kwa muda mrefu kuwa Tanzania ni nchi masikini, lakini kama nchi Tanzania ina utajiri mkubwa wa rasilimali, isipokuwa wananchi wake ndio masikini, wanahitaji serikali wawezeshe ili waweze kutumia fursa na rasilimali hizo kujikwamua kiuchumi.
Hii ni nchi yetu, tuna haki ya kuzaliwa. Na kama kuna jambo ambalo Tanzania inataka kumfanyia mtu kwa upendeleo, yule mtu wa kwanza awe ni Mtanzania. Awe Mtanzania. Asije akaja mgeni hapa eti anataka upendeleo maalum. Kuna Mtanzania hapa, kuna mgeni hapa. Kwanza msaidie kwanza mgeni bwana. Hapana. Kwanza ni Mtanzania, ikibaki mgeni. Kwa sababu tuna haki ya kuzaliwa.
Wakati wa mkutano huo uliohudhuriwa pia na baadhi ya wanachama wa JWT, waliazimia kuanzisha benki ya wafanyabiashara baada ya kujiridhisha kuwa benki zilizopo si rafiki kwao. Aidha, viongozi hao walijadili kwa kina kuhusu kuwaruhusu wachuuzi wa kigeni kufanya biashara nchini zinazoweza kufanywa na Watanzania na mpango wa serikali wa kutaka kuwapatia Wachina eneo la Kurasini ili wajenge na kuendesha soko la kimataifa la bidhaa za viwandani, ambapo wameitaka serikali isitishe mpango huo na kulikabidhi eneo hilo kwa Watanzania ili kulinda biashara za Watanzania na uchumi wa taifa.
Wachina kule kwao, kama ambavyo wameshazungumza hapa wenzetu, wao hawaruhusu sera ya mtu kwenda kuwekeza pale nyumbani kwao asiyekuwa mzawa, hata kama watu wa pale wanataka kulifanya hilo. Sasa na sisi kwa sababu tunajifunza kutoka kwao, tuwe fair. Kama tunataka kuboresha uhusiano wetu wa kirafiki na Wachina, tuyafanye yale ambayo wanayafanya wao. Pamoja pamoja.
Maana yake ni kwamba kituo hichi kitakapofunguliwa, ina maana sisi tutakuwa hatuna kazi. Sisi kwa kuwepo na soko letu la Kariakoo imepelekea watu kutoka nje kuja kununua kwetu, tunapata pesa za kigeni, tunajenga uchumi wa Kitanzania hapa. Kwa soko lile kujengwa na kumilikiwa na Wachina na Wachina kuwa ndio wafanyabiashara pale, maana yake milango yetu sisi sasa imeenda kufungwa. Tunaiomba serikali isimamishe zoezi hili na iwape Watanzania watengeneze mradi huo na waendeshe mradi huo.
Pia mkurugenzi mtendaji wa TPSF Bwana Godfrey Simbeye ameishauri serikali kuweka wazi mkataba wa kuiendeleza eneo hilo la biashara ili ifahamike nafasi na ushiriki wa wafanyabiashara wa Tanzania, huku mwenyekiti wa taifa wa JWT Bwana Johnson Minja akisema mkutano huo ni hatua muhimu kwa maslahi na maendeleo ya wafanyabiashara nchini.
Mimi nachosikia EPZA wameweka pale sijui shilingi karibu bilioni 70 na kuendelea kwa 60 billion Wameweka 60 billion ya kuwalipa wale ambao walikuwa pale. Alafu Wachina wanakuja na dola milioni 400 kujenga majengo yatakao kwa kile kituo. Sisi tunaotaka huo mkataba, huo mkataba ukoje? Unasema nini? Kwa nini wanatuficha? Kwa hiyo sisi tukubaliane kwamba tukitoka hapa, Waziri Kigoda kama alivyosema hapa, Waziri Kigoda anaujua huo mkataba, atuletee, atuambie una nini na tuone nafasi yetu ni ipi na tujue kama anavyosema kwamba tunahitaji kufanya nini kuweza kushiriki katika lile soko.
Leo ni siku ya kihistoria ambayo naamini ni mwanzo mpana wa kwenda zaidi kushughulika na maisha ya wafanyabiashara wa Tanzania mpaka katika ngazi za chini kabisa. Mimi niseme nakushukuru sana Dr. Reginald Mengi, baba yangu, wewe kwetu ni mfano wa wafanyabiashara wa Tanzania. Kwa muda mrefu umekuwa unasimama sana kupiga kelele kwamba Watanzania wanapaswa washike uchumi wa nchi yao. Wale watu uliokuwa unawasemea ndio hawa. Leo wapo wanataka kuzungumza na wewe.